Salia nami hapa ndani ya KTN News na kuungana nami kwenye sehemu hii ya jarida ambayo kwa kawaida ni ya mazungumzo, na leo tutakuwa tunalizamia na kulivalia njuga swala la afya iliyoboreshwa, hususan kupeana huduma za afya nyanjani ambayo ilizinduliwa hivi punde na Rais William Ruto katika sikukuu za Mashujaa. Vile vile zaidi ya wahudumu wa afya wa nyanjani 100,000 tayari wakiwa wametumwa kwenye sehemu tofauti tofauti kuweza kutekeleza huduma hizo nyanjani na kuboresha tu huduma hiyo ya afya katika sekta ya afya. Ni katika hali ya kutathmini utendakazi wa wahudumu wa afya hawa ambao watakuwa wanafanya kazi moja kwa moja na jamii, na pia vile vile baadhi ya masuala ambao watakuwa wanaangazia zaidi ikiwa wameongezewa mamlaka ukilinganisha na hapo awali. Studioni nitakuwa namhusisha Ken Miriti ambaye ni mtaalamu wa afya ya umma na vile vile ni mshirikishi wa afya ya uzazi kwa vijana kwenye kaunti ya Kilifi. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante sana.
Na mtazamaji, na vile vile nitakuwa namhusisha Anna Thitu ambaye ni afisa mkuu wa mipango katika Wizara ya Afya akiwa anasimamia huduma za afya ya umma. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante.
Na moja kwa moja tukianza kuzungumzia swala la afya ama huduma za afya iliyoboreshwa, tukiangalia wahudumu wa afya wa nyanjani, ni lazima watu waweze kuelewa afya za kimsingi ama tunaita primary health care.
Yeah.
Afya ya kimsingi inasimamia masuala gani? Tukiweza tu kuieleza kwa maneno ambayo mtazamaji anaweza kuelewa kwa haraka. Tukianza na Ken.
So afya ya kimsingi pale mwanzo kabisa, maanake nirudi nyuma kidogo katika historia, ni kwamba katika dunia kumekuwa na mikakati mingi ya afya ya kimsingi kutoka enzi za India, for example, nchi ya India mpaka pale 1978 ambao ni mwaka ambao pia mimi nilizaliwa.
Naam.
1978 kulifanya kongamano katika ile nchi ya kitambo ilikuwa inaitwa nchi ya Usovieti, sasa ni Russia, na ilifanyika pale mji unaitwa Alma-Ata, na kutoka hapo wakatengeneza mkakati ama wakakuja na suluhisho tofauti tofauti ambazo zitaweza kusaidia afya ya kimsingi ama kudefine ile afya ya kimsingi. Kwa hivyo afya ya kimsingi kwenda kwa swali lako ni kwamba ni afya ambayo haihusishi wale wananchi ama wale ambao wanapewa huduma kulipa chochote. So ni afya ambayo ni kupeana afya ambako kunahusisha community yenyewe ama tuseme wanajamii wenyewe.
Jamii.
So ukiangalia kwa mfano katika nchi ya Kenya, baada ya Alma-Ata kumekuwa na mikakati tofauti tofauti ya kupeana zile huduma, na sana sana sisi tuliangazia huduma za mama na mtoto na nutrition. So kwenda katika ukirudi nyuma katika nchi ya Kenya ama katika nchi yetu ni kwamba tumekuwa tukipeana zile huduma, lakini hazikuwa zimepatiwa mwelekeo dhabiti ambao unaweza ukachangia katika kupeana ile huduma, sana sana kuchangia katika ile universal health coverage. Yeah.
Asante. Ana, kumekuwepo na huduma kama alivyotaja Ken za afya ya kimsingi ambayo ni primary health care, na tumekuwa kama alivyotaja zikiwa sana sana unaona wahudumu wa afya wa nyanjani wakiwa pale, lakini wanapeana neti ama wanakuja kuangalia mama na mtoto, mtu anapokuwa mjamzito. Sasa hivi majukumu yameongezeka. Tofauti itakuwa ni gani katika kupeana huduma hii ya afya ya kimsingi?
Okay, nashukuru sana. Na ningependa kusema ya kwamba nikirudi pia nyuma kidogo kulingana na vile mwenzangu ameelezea, katika ile Alma-Ata Declaration ya 1978 ambao ilikuwa imekusudia health for all by the year 2000, and Kenya was a signatory to that declaration. Then came the year 2000, our health indicators were dwindling actually. If I can take one indicator, for example, maternal mortality was 414 per 100,000 live births. That is quite high. Maternal and child indicators huwa zinaonyesha hali ya health and development of any country, meaning that we were not doing bad. So something had to be done. So looking into our National Health Sector Strategic Plan, ika incorporate, ika revitalize that primary health care into community health strategy. And now the community health strategy sasa ndio imezaa wale 100,000 community health promoters, Ambao tuliwa flag off, the president flagged them off. And initially the community health workers walikuwa wanajulikana kama community health workers. They were not remunerated. Walikuwa tu tunawaita community health volunteers.
Volunteers.
And you know you can only volunteer for so long. So this revitalization is bringing into place remuneration whereby the community health promoters are now given a stipend on a 50-50 matching basis by the national government
Na serikali ya kaunti.
na serikali ya county ambayo itaweza kuwafikia. And studies have shown that remunerated community health workers contribute to improved health outcomes at the community level. So on top of the remuneration, again, we have digitized community health services at that level through what we call electronic health information systems. Wameweza kukuwa trained, capacity build, wakapewa mobile phones whereby they will be collecting data now, a shift from the traditional paper-based, which was very hectic. And again, the data was not there actually. That's an area where we have really grappled with. Sasa wataweza kusubmit the real-time data from the households. They will receive training now with the passing of the Primary Healthcare Act last week. It is now the responsibility of the county government to recruit them, motivate them, and capacity build them so that they give quality health services to mwananchi.
Naam. Tutakuwa tunaangalia pia swala la kupewa mafunzo na pia kuangalia uwezo wao katika mafunzo hao utakuwa unafika kwenye kiwango gani.
Yes.
Lakini tukiangalia swala la kubadilika kwa mfumo wa kupeana huduma za afya kwa serikali, wakiwa awali walikuwa wanaangalia zaidi mfumo wa kutibu na sasa wanajaribu kuangalia mfumo wa kuzuia. Hili linaweza kuangaliwa katika jicho gani kwenye masuala ya afya kama mtaalamu?
Yeah, tukiangalia kwa mfano tukisema prevention ama kuzuia ndio basic kwa kila mhudumu wa afya, awe ni daktari ambaye amehitimu, lazima aonyeshe namna ya kuzuia. So what has happened is ile shift ile gap ambayo ilikuwa hapo, maanake kumekuwa na gap kubwa sana kati ya prevention na curative imeweza kuondolewa na Wizara ya Afya imefanya mkakati mzuri, kwa sababu kwa sasa ukiangalia primary health care by definition in Kenya, nimekuwa nikitathmini sana vile ambavyo tumekuwa tukiangalia primary health care before na saa hii, ni kwamba primary health care haianzi pale level 3.
Na curative.
Unajua Alma-Ata, implementation of Alma-Ata ilikuwa inaleta primary health care kwanza level 3. Na kama alivyosema, when we came to community health strategy mashinani, utapata kwamba kulikuwa na pia a shift where yule community health volunteer ambao sasa ni CHP alikuwa anakuja na ile form katika facility, na ndio maana data hata ingepatikana. Akikuja mhudumu wa afya ambaye yuko pale ambaye ni wa curative ataangalia ile karatasi aseme, "Ah, hii imetoka kwa nani, imetoka kwa fulani, sitaki hiyo, nielezee shida yako." Unaona? So they used to refer, yes, lakini wakirefer haingeweza hakukuwa na mshikamano. Lakini mshikamano ambao umewekwa na Wizara ya Afya ni kuleta sasa ile kitu tunaita the PCN network ama the primary care networks, ambapo ukiangalia primary care network inaanza pale kwa CHP, inaenda all the way mpaka level actually mpaka Kenyatta. So referral system ambayo imewekwa inashikamanisha kila mtu ambaye yuko katika the healthcare platform ama giving platform kuweza kutambua kila mmoja. So kutambua uwepo wa CHPs na level 2, level 3, level 4 mpaka all the way kwenda juu, na tena kurudisha chini ile referral mpaka kwao tena, inashikamanisha ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya, ambayo ile gap ambayo nimekuelezea ambayo ilikuwa hapo kati ya curative na preventive, kwa sababu daktari akitibu mgonjwa, tuseme diabetes, itabidi amregeshe tena kwa CHP Ambaye atakuwa anaenda nyumbani kumwangalia yule mgonjwa kama sukari yake iko vipi ama iko vipi.
Iko sawa.
Yeah.
Asante. Ana, swala ambalo ameligusia vile vile Ken, nataka uendelee labda kuongezea tu kwa zaidi. Hizi data ambazo tunasema sasa hivi tuko nazo, kuna mikakati gani ambayo inaweza kuhakikisha kwamba swala ambalo lilikuwa limeweka pengo kubwa awali halitakuwepo? Kwa sababu pia iwapo wale wahudumu wa afya ama madaktari hawataichukulia ile data na uzito ambao wanahitaji kuchukulia, bado kutakuwa na vile vile pengo ambalo lilikuwa awali. Mikakati labda ni ipi ambayo inafaa kutekelezwa aidha kwa ngazi za kaunti ama kwa upande wenu ambayo inawekwa kuhakikisha kwamba ile data itakuwa inawafikia wanaohitajika na kuweka ule mtiririko katika masuala ya huduma za afya?
Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba indeed hiyo interface ilikuwa kubwa sana kwa sababu sisi kama wahudumu wa afya tulikuwa tunaangalia community members as ignorant. Hatukuwa tumewaleta wawe part of the health system. But through these community health promoters who are well trained and equipped na mobile phone technology, they will be able to key in data from the household. Wakikey hiyo data from the household on the conditions, if it is a referral, that will be, it's linked to the health facility ambazo ndio the spokes, according to the model yenye tumechukua katika Kenya, the spokes ni community health units level 2 and 3. Sasa zimewekwa pamoja, so they are not separated anymore. So there will be a seamless flow of information from the household to the facility level. And then again, on the other side, health workers will be conducting a lot of community dialogues and linkages so that they act on health conditions that are there in the community by taking services closer to the people where they are. So there will be a lot of outreaches going from the facilities to the communities, specific together with the family health doctors who are in place. We have a pool of them, the ones that were trained initially. And there will be a lot of integration ya services, ya kwamba health workers need a mindset shift or a mindset change ya kwamba hawa community health promoters wanakuja kucomplement ile kazi tunafanya. They are not competitors. They are just complementing the work that we are doing. So there's a lot of trainings that are happening countrywide because we envisage to establish 315 primary healthcare networks across the whole country. That has already started. Work is going on. And we hope this integration and working together with community health promoters and other stakeholders in the community will improve overall outcome of our services at the community level.
Naam, asante. Ken, tukiangalia tukisalia kwenye swala la data, wewe unafanya kazi nyanjani na kuna baadhi ya maeneo ambayo tunajua yana changamoto ya mitandao na wahudumu wa afya wa nyanjani watakuwa wanatumia simu.
Yeah.
Ni masuala mazuri ya kidijitali, lakini tupo katika nafasi ya kuhakikisha kwamba hizi data zitakuwa zinatumika inavyostahili. Kwa mfano, iwapo mhudumu wa afya nyanjani amekuja na simu yake na anaweka ile data kwenye ile simu, lakini kule ambako anafaa kuituma, iwapo ni hospitali ya level 4, ni ya level 5, labda tuseme katika eneo lile kuna zahanati ambayo inafaa kuwa karibu na yule mwananchi moja kwa moja, lakini haina huduma za mitandao, haina labda hata patakilishi ambayo inaweza kuweka ile data. Hili litakuwa linaleta changamoto gani ukilitazama kama mtu ambaye anafanya kazi nyanjani?
So hiyo nini hii system ambayo imekuja na Ministry of Health, huyu mhudumu akifanya kazi pale nyanjani, aki pick data inaenda straight kwa system, haiendi kwa facility, inaenda straight kwa system. So kwa niseme kwa in a nutshell, mhudumu wa afya wa nyanjani akiwa mahali alipo, the person in charge of data within the county, sub county, anaweza akaona data inatoka wapi katika system. Najua kuna changamoto, lakini tumekuwa tukizungumza mambo ya changamoto mashinani, tukielezana kwamba hizi changamoto itabidi tuziruke sisi wenyewe.
Tusirudi kwa paper system kwa sababu serikali imeleta kwa muda mrefu serikali imekuwa ikileta e-systems. Lakini e-systems zinauliwa na urahisi wa makaratasi.
Makaratasi.
Na urahisi wa makaratasi nyanjani ni ugumu wa makaratasi katika middle system. Middle system inamaanisha katika, for example, level ya sub county na county, utapata kwamba makaratasi ni mengi sana ya key in for one person, for example, mwenye ako within the sub county. Na ndio sababu ukiangalia katika county nyingi, kwa mfano, utapata community data ambayo tulikuwa tuna collect pale mwanzoni ya CHVs haikuwa inafika 50%. Wengi walikuwa wamekwamia 30%, 20% kwa sababu hawangeweza kukey ile data kwa mpigo kwa wakati mmoja kwa sababu ya wingi wa yale makaratasi na zile data ambazo zinakuja. Lakini kwa sasa hata ukiangalia wale ambao washafanya piloting ya hii system, utapata kwamba data unaweza ukapata data ambayo inaeleweka katika system ya KHIS. Na hiyo ndio swala muhimu zaidi, kwa sababu ile data baada ya mimi naangalia kama program person, baada ya miezi 6 hii data ambayo tutapata kutoka kwa community health promoters itatupatia maps, community actually ward maps. Sasa unajua national level wanaangalia county maps, sisi tunaangalia ward maps na tunaangalia wagonjwa wa diabetes ni wangapi katika ward fulani, wagonjwa wa hypertension ni wangapi katika ward fulani, na ni wapi tunahitaji kufanya hizo ambazo ameelezea, the MDT clinics ambazo our family physicians watakuwa wanaenda kupeleka zile huduma mashinani. Kumbuka hakuna huduma nyingi sana ambazo tumekuwa tukipeana katika hospitali tunazipeleka mashinani kupitia kwa hizo multidisciplinary team clinics ambazo zitakuwa zinahusisha wahudumu wa afya wengine wote. So ningetaka kumshika mkono mwenzangu kusema healthcare workers, especially wale ambao wako katika level nurses, for example, clinical officers and the rest of the people that have been working, have been providing services at lower levels, tunafaa kuwa tunawashika mkono CHVs, CHPs. Changamoto ambayo serikali ziko nazo, ambayo ni Ministry of Health na pia county, ni kuhakikisha kwamba as we move on, wale wahudumu wa afya nyanjani, the CHPs, wana transit. Manake pale mwanzo nimefanya recruitment, nimekuwa katika mstari wa mbele kufanya recruitment in various levels, in various areas within the county I work in, na utapata kwamba mkifanya announcement ya kwamba tunataka kufanya recruitment ya CHPs, watu waliokuwa wanakuja ni wamama wazee na watu ambao hawana mambo mengi sana ya kufanya katika jamii. In terms of utapata kwamba the population of the people of the CHPs ambao tuko nao wengi ni wale ambao ni watu wazima.
Ni watu wazima. Labda tumpatie Ana nafasi aweze kuchangia kuhusiana na labda changamoto ambayo umeibua. Najua ni kitu ambacho labda pia kilikuwa kimeonekana na wizara ama na serikali. Ni mikakati ipi ambayo inaweza kuwavutia vijana zaidi kuingia katika masuala ya uhudumu wa afya wa nyanjani? Kwa sababu kama anavyotaja, tunao vijana wengi ambao hawana ajira na kama wanaojitokeza ni watu wazima ambao labda wamekaa nyumbani hawana kazi ya kufanya, bado tutakuwa tunaipatia hadhi ya chini taaluma yenyewe.
Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba tuko na guidelines, policy guidelines ya jinsi vile tunafaa kuselect wale community health promoters pale nyanjani, and huwa tunapendelea sana initially, now we have the act in place, the Primary Health Act, the Primary Health Care Act. Now we can no longer go about the bush. We have no guidelines to follow. So one of the selection criteria is ni kwamba lazima awe ameenda mpaka grade ya fourth form so that they are knowledgeable, they are able to read and write. Again, tungependa mtu ambaye amekaa katika ile community for at least 5 years because tunaangalia ile swala ya attrition. Kumekuwa na a lot of attrition ama watu kuexit from the system, and you have already put in investment because there is a lot of capacity building that goes hand in hand after recruitment. We give them capacity building ya basic modules where we train them on Basic concepts in community health and development, of course, and together with health promotion, advocacy, service delivery. And then on top of that, there are other technical modules, like 14 of them in specific technical areas. Like, for example, in his area of specialization, maternal and child health, we have TB, malaria, HIV. We have water, hygiene and sanitation. They're up to 14. So they're supposed to be continuously capacity built so that they are able to offer quality services at that level. So I want to say that the selection criteria is very well spelled out now, and it could also be attractive to the youth. But what we are saying is that it's open. The remuneration is not so much. So, but we are not from where we started, from volunteers to now a form of simple stipend, just to thank them for the work that they do.
Naam. Asante mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi.
Yes.
Nitakaporejea nitakuwa naendelea kuangalia majukumu ya wahudumu wa afya wa nyanjani yanafika kikomo ama kilele wapi, na ni mambo gani ambayo watakuwa wanaweza kufanya na ni yapi ambayo watakuwa yanatoka katika himaya ya mikono yao na atakuwa wanayashughulikia vipi masuala kama hayo ya dharura, na vile vile kwenye maeneo ambayo, kumbuka, mhudumu wa afya mmoja anafaa kushughulikia nafikiri miji ama nyumba 100. Kuna sehemu ambazo nyumba hizi ziko kwenye sehemu kubwa sana, nyumba moja na nyingine ni kilomita kadhaa. Haya atakuwa anafikiwa vipi pia kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikiwa na zile huduma za afya nyanjani? Usiende mbali.